Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko ofisi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Sokoine Tabata Kimanga, ni Zablon Kishiwa, na kumekuwa na kupambana na wimbi la ushoga na nimelazimika kufika kwake kama mtaalamu pia wa saikolojia, elimu na mapambano dhidi ya kupambana na vitendo vya ushoga. Nini kifanyike ili kukomesha matukio kama haya au matendo haya mabaya?
Asante sana mtangazaji, na kushukuru kwa hoja hiyo ya masuala ya ushoga. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji, jambo la kwanza ambalo inatakiwa lifanyike kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu hili linagusa kwa wananchi mmoja kwa moja kwenye maisha yetu ya kijamii. Lakini kuna kitu ambacho kilianzishwa na huyu shetani. Namzungumza shetani, ndiye anayefanya vitu vyote hivi tunavyoviona leo. Hakuanza tu hivi karne ya leo, alianza karne nyingi zilizopita nyuma. Huyu shetani anatumia mpambe wake anaitwa nabii wa uongo, ambaye falsafa yake anatengeneza mazingira na wanachama ili kanisa likiondoka duniani aja wakabidhi kwa shetani ili afanye kazi yake. Sasa hivi shetani amefungwa kwa mujibu wa neno la Mungu, amefungwa. Yesu, tunakwenda kuadhimisha Pasaka hivi karibuni, kwamba Yesu alikwenda kumfunga. Kwa hiyo amefungwa kuzimu. Sasa huyu wakala wake ndiye anafanya kazi leo. Huyu wakala ukitaka kumjua, kwa wale wanaosoma Biblia, hata kama huna Biblia kamuombe jirani yako ili usome neno la Mungu liko wazi. Ufunuo sura ya 17 na mstari wa kwanza mpaka wa 5 unamzungumza mtu pale anaitwa kahaba. Sehemu nyingine hapo hapo inamzungumza mwanamke. Unaona? Sasa kwa nini amezungumzwa kwa tabia ya ukahaba na mwanamke? Shetani ndiye aliyeanzisha mambo haya, yani ya kumpinga Mungu. Mungu amemuumba mwanadamu akatengeneza viungo vyake safi, hakuna sehemu aliyokosea Mungu. Mungu akatengeneza, akamuumba mwanadamu, akamuumba mwanaume na viungo vyake vyote, na mwanamke naye akamuumba. Na kusudi la kuumbwa hawa watu wawili, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wakatawale vitu vyote vya duniani. Sasa huyu shetani, kwa sababu naye alikuwa na utawala karne ya malaika, alifukuzwa. Manake aligombana na Mungu akamfukuza na akanyang'anywa mamlaka. Sasa kazi yake sasa, alipoona Mungu kamweka mwanadamu duniani ambao Adamu na Hawa, naye alisikia akaona wivu. Sasa huo wamepewa utawala wa dunia yote, vitu vyote, akaona wivu. Sasa kazi yake anayoifanya ni kuharibu, kubadilisha taratibu za kimungu na kuzijenga taratibu zake. Kwa hiyo swala la ushoga akalitengeneza mwenyewe. Baada ya kizazi cha Adamu na Hawa kikaendelea, baada ya kufukuzwa pale kwenye bustani, wakaendelea maisha ya kawaida, walishindwa kumtii Mungu. Sasa Mungu akaamsha ndani ya mili yao dhamiri, inaitwa dhamiri. Toka Adamu mpaka kizazi cha kuja kuzaliwa Yesu Kristo, wanadamu walikuwa wanaongozwa na dhamiri. Nafikiri watazamaji wangu wale mnaojua kuisoma Biblia vizuri mtaniunga mkono kwamba dhamiri ikawa inawaongoza wanadamu. Manake ukiitii dhamiri inakwambia hiyo usilifanye, ukitii manake uko upande wa Mungu. Ndio kifo cha Yesu kilichompelekea kwenda kumnyang'anya mamlaka yake yote, na Yesu akatoka na mamlaka yale, manake akaachwa tupu. Lakini sasa kwa sababu yeye ana utatu kama Mungu tunavyosema sisi, utatu wa Mungu, utatu wa Mwana, utatu wa Roho Mtakatifu, naye ana utatu hivyo hivyo. Sasa falsafa hiyo ya kwenda kubadilisha matumizi ya viumbe vya wanadamu walioumbwa na viungo vyake, kazi yake akabadilisha. Sasa alianzisha masuala ya ushoga, huyu kahaba, huyu kahaba mkuu. Kama utapata nafasi soma hiyo Ufunuo 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ukisoma Warumi sura ya kwanza sura ya kwanza mstari wa ukianza mstari wa 21 mpaka 27, pale huyu kahaba ametajwa mwanamke pale, akaanza kuwafundisha wanaume.
Kutumia matumizi kinyume na matumizi ambayo Mungu ameyaelekeza mwanaume atumie na mwanamke atumie. Maumbile ya mwanamke akawa hataki kuyatumia, akaanza kuwazoesha wanaume kinyume na maadili ya kimungu, kinyume na viungo vile Mungu alivyoweka. Unaona, akawazoesha matumizi hayo. Alipowazoesha wakazoea, ikawa kundi kubwa. Sasa wataalamu madaktari nao mtaniunga mkono, mbegu ya mwanaume ikishaingia kwenye kinyume na maumbile huwa inatengeneza fungus. Ikishatengeneza fungus, manake imebadili maumbile ya kiume inakuwa ni maumbile ya kike, manake anakuwa na hamu na mwanaume au inachukua sura ya homoni za kike. Sasa mwanaume huyo anaanza kutafuta wanaume, na mbaya sana, ukisoma hata mstari wa 27 inasema wanaume walipozoeshwa na wao tayari wakaanza kuwakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, wakaacha matumizi ya mke, wakaanza matumizi mengine mwanaume kwa mwanaume, wanaoana.
Watu kama hao wanasaidiwaje kwa ninyi pia kwa watu wa saikolojia, mwenyekiti?
Ufunguo wa kuwasaidia upo ambao Mwenyezi Mungu ametuonyesha. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza inasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya wafalme, ifanyike kwa ajili ya wenye mamlaka. Kwa hiyo swala hili ili tuliondoe katika nchi yetu na Afrika yote na dunia nzima kwa ujumla, tunatakiwa wanadamu tutambue kwamba Mungu yupo na tutambue kwamba Mungu anatuongoza sisi wanadamu leo na maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Tumtangulize Mungu kwanza. Tukishamtanguliza Mungu kwanza, tunaweza kuwasaidia hawa watu kuondoa ili tatizo la ushoga ambao tayari baadhi wameathirika. Tunaona hata kwenye mitandao humu wanafanya matamasha yao na wao wanafanya harambee sasa ili kushawishi wengine. Na mbaya sana sasa hivi dunia nzima ilikuwa imeelekeza nguvu kubwa kuwatetea wanawake au mabinti zetu, watoto wetu mabinti, ili wasipate mimba. Na kweli shetani akaona sasa wanapiganiwa sana, watoto wa kike wasome bila mimba, na mpaka ikapelekea sasa hata mtoto binti akipata mimba lazima aendelee na masomo. Sasa shetani akaona wamewasahau kiumbe kingine wanaitwa wavulana. Sasa alichofanya sasa hivi ameimarisha sasa nguvu zote na haribu wavulana. Kwa hiyo wazazi, ukiona mtoto wako anaenda shule anarudi, na wewe mzazi hutaki kumpa ushirikiano, hutaki kupokea taarifa, basi tayari ujue kwamba akiingia kwenye anga zile tayari mtoto anaharibiwa kwa tamaa. Pengine watoto wetu wanaingia masuala kama yale wao bila kujua. Unaona kwa nini amechukua sasa kizazi hiki kidogo? Kwa sababu kwanza huyu mtoto kidogo mvulana huyu hajui mme, matumizi ya mme, na yeye hajui matumizi hayo. Sasa wanafundishwa, sasa wanaingizwa kule, wanachokifanya wataona kwamba ndicho hichi kinachofanyika hata kwa wanadamu wengine, kumbe wanafanya kinyume. Kwanza anaharibu ufahamu shetani. Anapoharibu ufahamu, anakuingiza katika giza, unakuwa hujui chochote. Mishipa ya ufahamu kupitia milango mitano ya ufahamu anaharibu mshipa unaowasilisha roho. Roho manake inataka imwabudu Mungu. Hali ya kumpenda Mungu anaondoa, hali ya kufanya ibada na kumwomba Mungu anaondoa. Sasa anapanda uharibifu. Atakapopanda uharibifu, huyu mtoto anakuwa kama mtumwa. Unaona? Na sisi wazazi, kama changamoto zipo katika familia, zipo, maisha magumu ni wimbo wa wote. Sasa mtoto anatoka nyumbani hajala chochote, anaenda shule. Afadhali tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama shupavu, jasiri. Kwa nini nasema hivyo? Tumepata rais ambaye ni mama, anajua machungu ya uzazi.
Dr. Samia Suluhu.
Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano, anajua machungu ya mzazi. Sisi wote binadamu tumetoka kwenye matumbo ya wanawake. Miezi 9 tumekaa kwenye matumbo ya wakina mama. Mimi nimetoka tumbo la mwanamke, nimezaliwa. Na nikwambie, Tangu nitoke kwenye tumbo la mama yangu mzazi, ametangulia mbele za haki, sijawahi kunywa kileo cha aina yoyote duniani, na wala sitaki kukijua utamu wake, kwa sababu mimi ni mwanasaikolojia. Huwa naangalia mtu kabla hajaenda kupata kinywaji kule cha kulevya, anakuwa na akili nzuri tu. Atakapokunywa tu pale, muonekano wake mambo yanaharibika, maongezi yake yanaharibika, hata mwenendo yanaharibika. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi huwa sijifunzi kitu ambacho hakileti manufaa katika maisha yangu wala hakinifundishi, na mwingine akiangalia. Mi napenda mtu nikifanye kile ambacho, nikipokee kitu ambacho kinanisaidia, ambacho kitakuwa salama sana. Mpaka leo sitaki kujua ladha ya pombe aina yoyote, kwa sababu madhara yake yapo. Ukisoma Ufunuo niliyokuambia utaona madhara yako pale. Huyu mtu anawatumikisha watu kwenye ulevi. Mwingine huna hela hata ya kwenda kununua bia moja, huna hela, unaenda ba. Sasa unaombaomba, anaingia hapo sasa tamaa. Sasa unakuta umetekwa, unaingizwa kuingia kufanya vitu vingine ambavyo kinyume na maumbile, inakuwa ni chukizo kwa Mungu.
Ndio huko anaingia kwenye ushoga.
Kwenye ushoga.
Na wewe umekutana na watu kama hao mwenyekiti?
Nakutana nao.
Na unawasaidiaje watu kama hawa?
Huwa nawasaidia, namwita, unazungumza naye.
Mhm.
Saikolojia iko hivi, ujue tabia ya mtu.
Mhm. Mhm.
Maana kuna makundi manne ya tabia za binadamu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka ndani ya watu.
Mm.
Kuna sanguine, tabia yake iko kwenye damu. Kuna phlegmatic, tabia yake iko kwenye maji. Kuna melancholic, tabia yake iko kwenye nyongo.
Mm.
Kuna choleric, tabia yake iko kwenye nyongo ambayo ina maji ya njano ya moto. Sasa huwa naangalia tabia kwanza. Kama ni sanguine, naweza nikamwita nikazungumza naye. Huwa tunakaa nao kwa makini sana. Ukienda moja kwa moja wewe ni shoga, hutapata ushirikiano na uwezo kumsaidia.
Mm.
Kwa sababu mimi najua kwamba huyu nianzaje kuzungumza naye. Huwa nazungumza naye nikisha mpata kwenye ufahamu wake na kila anachokifanya nikiamini kwamba yeye ni msaada. Akishapata kanafasi kwa kubali kwa mjadala ambao tunajadili naye kwamba hili ni zuri, hili ni baya, basi naingia namuonyesha madhara, sio faida anayoipata. Mara nyingi huwa wanazungumza maisha, nalala njaa, sina mtu wa kunisaidia, labda wazazi wote wameondoka duniani, naishi maisha ya kuheni heni, sina kazi, sijasoma. Kwa hiyo huyu mtu anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kulala sehemu nzuri. Sasa huyu ni rahisi sana kuingia kwenye vishawishi kama vile anapewa pesa, ananunulia chakula, anaingia, anajikuta anaingia.
Mm. Mm.
Kwa kweli huwa inaniuma sana. Matokeo yake sasa unamwonyesha madhara, anafunguka. Akishafunguka unamsaidia hata kiuchumi, kwenye uchumi kwamba wewe una viungo tayari, una miguu, una nini, fanya kazi, fanya biashara ndogo ndogo, uza mboga, uza matunda. Kisha kubali kubadilika kwa hali hiyo, tayari anasaidika. Kama maumbile yake yameathirika sana, ni vizuri sana huwa tunawashauri nenda kwa daktari ili akakuchunguze vizuri. Kama umeathirika sana, basi atacheki, atakusaidia. Kwa kweli huwa wanakubali, wengine huwa bado hatukati tamaa.
Mm. Mm.
Tunaendelea kuisaidia jamii yetu na watoto wetu mashuleni, mazingira wanayoyaishi, vijana wanaishi maisha magumu. Lakini siku zote wanasema wazazi, sisi wazazi, sisi ndio walimu wa kwanza, kwa sababu mtoto anapozaliwa amezaliwa chini ya msingi wako wa maisha yako. Sasa anajifunza kwako. Sasa si wazazi wengi tumewaacha watoto, tumewatelekeza, hawambiliki, sijui nini nini, na utandawazi huu. Utandawazi huu tusiulaumu sana teknolojia hii.
Mm. Mm.
Hii teknolojia imekuja wakati mwafaka, lakini unautumiaje huu mtandao? Kama unautumia vizuri kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya kupeleka ujumbe kama hivi, napeleka ujumbe kwa Watanzania wenzangu kwamba ili swala tuisaidie serikali, na serikali inatuomba sisi tuisaidie, na tuko tayari tunaisaidia.
Mm.
Mimi hapa mtangazaji, tangu waanze kujua watu huduma niliyo nayo mpaka leo nahudumia watu wengi sana wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mpaka mikoa mingine. Kwa hiyo kuna mikoa mitano ambao wananitafuta kwenye mtandao, tunasaidiana, wameathirika, Kisaikolojia, wengine wameumizana kijinsia, wengine hivyo ndoa, wengine maisha magumu kama hivyo, mahusiano, vijana wetu mashuleni wanafanya mahusiano, nawasaidia.
Mm.
Tangu leo niombe wazazi msikate tamaa. Wanasaikolojia wenzangu mpo, hii ni somo ni pana sana, ni pana, tuisaidie jamii, tuisaidie serikali ili tuondokane na hili swala. Upo uwezekano mkubwa. Tujenge msingi mzuri kwa watoto wetu. Msingi unaotakiwa kujengwa, kwanza wewe mzazi, msingi wako wa kuwalea watoto. Maana ukiangalia sheria yetu ya Tanzania inayozungumzia ya kumlinda mtoto, mtoto anayezungumza mtoto maanake yuko bado yuko chini ya wazazi. Mtoto akifika miaka 18 huyo sasa anaondoka kwenye msingi wa mzazi, anatengeneza msingi wa kwake wa kujiendeleza. Na mtoto sasa akifika miaka 7 anaanza shule ya msingi. Sasa hapo anaanza kujenga msingi wake wa maisha. Unaona? Sasa tusiwasukumize watoto kwamba hawaambiliki. Bado sisi tuna nafasi nzuri na sisi tuko tayari, na mimi Kishiwa niko tayari usiku na mchana, popote ukinihitaji, yaani nitakusaidia vizuri na Mwenyezi Mungu, kwa sababu namtanguliza Mwenyezi Mungu. Nafanya counseling kwa wafanyakazi, wastaafu, wenye ndoa, walioumizana katika mahusiano, kwa wanafunzi kama hivyo. Na hapo shuleni sasa mwalimu mkuu ametenga siku maalum, shule ikifunguliwa siku ya Jumatano imetengwa nimetengewa dakika 45 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu isi wasiingie kwenye majukumu hayo ya ushoga. Ni hatari sana, tunatokomeza kizazi. Tusipowasaidia kizazi kinapotea hivyo. Maana shetani ameamua sasa, kwa mabinti tumefaulu, watoto wapate ujauzito, wanasoma vizuri hivyo. Sasa tukasahau watoto wetu wavulana, amejikita huko anaharibu na anaharibu kweli kweli. Kwa hiyo hatukubali hivyo vitu viharibike mikononi mwetu. Tumeipokea nchi hii kwa maadili mema kutoka kwa mababu zetu, nchi ikiwa na maadili mazuri kabisa, na leo hii yaharibika katika mikono yetu, hatukubali. Tutaungana na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mama, tuko tayari mama, usiwe na hofu, tutazipiga dua usiku na mchana, na sisi wanasaikolojia tutaingia kuwaonyesha madhara watu ili waepuke. Unajua sisi wanasaikolojia sio kwamba tunamwambia mtu acha, tunamjengea uwezo huyu mtu ili aweze kuyakabili mwenyewe na kuyadhibiti kwa kanuni ambazo tunamwelekeza, na inawezekana kabisa na inaondoka, kwa sababu haya yote yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Nikizungumza ulimwengu wa roho ni wachache wanaoelewa, wengi hawaelewi, kwa sababu hivi havionekani kwa macho ya kibinadamu, vinazunguka katika ulimwengu wa roho. Sasa katika ulimwengu wa roho vinapandwa vitu usiku, ndio maana kuna wachawi. Wachawi hawaji kupanda vitu vibaya mchana, wanasubiria usiku. Sasa huyu shetani anapanda ushoga usiku, wewe unaamka tayari umeshapandikizwa miroho, inaanza kukuongoza wewe bila wewe kujua, unaanza kutumika bila wewe kujua. Mimi mwanaume aniambie nivulie nguo Kishiwa, kwanza nikimwangalia tu atapata majibu na ataondoka mwenyewe. Maana yake sikubali, kwa sababu najua madhara yake. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa viumbe vyangu au viungo vyangu kwa ajili ya mwanamke, na nimeoa, nina mke mzuri tu kupita wanawake wote. Msiwe na wivu wanawake, ndio dhamira yangu, nampenda mke wangu sana. Sasa leo mke wangu nianze kufanya vitu tofauti na Mwenyezi Mungu alivyonielekeza, laana. Kuna miji ya Sodoma na Gomora iliwashwa moto kwa matendo haya ya ushoga. Kitabu cha Qur'ani, mashehe mnanisikiliza. Kitabu cha Qur'ani kinasema mtu anapofanya kinyume na maumbile, ardhi huwa inatikisika mpaka inapata ufa. Inaonyesha nini sasa? Manake Mwenyezi Mungu hakubali, na sisi tusikubali. Tusikubali kabisa kutoa nafasi, tunaharibu kizazi, tutapata kizazi kilichoharibika. Kwa hiyo ni dua na kusimama na Mungu usiku na mchana. Twende makanisani, twendeni msikitini. Inawezekana kabisa kuondoa hili tatizo.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mtaa wa Sokoine, kata ya Kimanga, na watu wamekupenda, yamkini wakataka mawasiliano yako. Namba ni ipi, Mwenyekiti Kishiwa?
Asante sana msikilizaji wangu, wewe unayenisikiliza na kuniona moja kwa moja. Namba yangu ya mawasiliano ya Airtel 0687 46 99 46. Nirudie 0687 46 99 46. Nipigie wakati wowote usiku na mchana, nitakusaidia hata ukiwa mkoani, hata nje ya nchi. Mwenyezi Mungu amenipa hii kazi niwasaidie jamii. Mpaka mimi nashangaga, hivi Mungu alinipa hiki kipaji, alijua kuna kizazi kitakuja, ndio napata majibu. Unajua Mungu anaweza akazungumza jambo lisitokee kwa wakati huo, amezungumza kwa ajili ya kizazi kijacho. Hata Waswahili kuna maneno tunayatumia sana, anakwambia unachoambiwa kipo, kama hakipo chaja. Maanake unapoonywa unaambiwa usifanye hivyo kitu, usione kwamba wamenionaje, unaona hakipo sasa hivi. Hiyo ni misemo ya Kiswahili kwamba Mungu anaonya usije ukaingia kuharibikiwa. Bado Mungu yupo pamoja na wewe, bado Mungu ameweka vitabu vyake hivi, Waislamu na Qurani, yote hayo nimesoma sana Torati. Kitabu cha Qurani kinazungumza Torati na Torati mimi naijua na nimesoma. Kwa hiyo hakuna andiko lolote linaloruhusu vitu vichafu kama hivi. Mwenyezi Mungu anachukia. Watanzania wenzangu, tuache kabisa. Tupo sisi kwa ajili ya kuwasaidia nyie bure, wala usifikirie kwamba kuna mmoja alinipigiaga simu toka Mwanza akasema, bwana, mimi nijiandae nije na hela ngapi? Nikamwambia kama unakuja ofisini kwangu wala usiandae gharama ya kwangu. Mimi pesa kipaumbele sio kipaumbele. Kipaumbele ni kuona wewe umebadilika, umeingia katika jamii yenye amani, upendo, furaha. Hapo ndipo ndio zawadi yangu, na mimi namtukuza Mwenyezi Mungu kwa hilo, na nchi naiombea kila siku, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Msiogope wa Tanzania.